Kwa hiyo unanishaurije kwa haya machache niliyokuambia? Maana mwenzako yamenishughulisha sana hadi nikasema nikutafute wala tuweze kubadilishana mawazo. Mimi naamini utanishauri kitu kizuri, nitakifanyia kazi na nitaweza kufanikiwa juu ya mamangu. Mamangu amegeuka kuwa mwiba mkali sana. Ninaumia sana kwanza kuvuruga ndoa yangu. Kweli yeye ndo awe chanzo cha mimi na mume wangu kutokuelewana? Hapana. Mimi nakuamini sana, wewe una ushauri mzuri. Naomba unishauri. Naomba unishauri nini cha kufanya, maana mimi hata sielewi. Sielewi nifanye nini ili mama aweze kunielewa. Ufanye nini tena? Nisikilize. Akumulikaye mchana, usiku hukuchoma. Hayo unayoona kwa mamako ni machache tu akiwa na wewe, lakini akiwa mbali na wewe anayokusema ni mengi sana. Mamako sio mtu mzuri. Sasa cha kufanya, inabidi umheshimu tu yeye kama mzazi, abaki na heshima yake tu yeye kama mzazi, lakini sasa inatakiwa umtimlie mbali. Ikibidi leo hii ukamwambia kabisa atoke kwako, asije akakuvurugia ndoa yako na uaminifu kwa mume wako. Au ukiwa unaweza, ukiwa na moyo, mpe siku 4 au wiki moja afanye maandalizi, atoke kwako, akuondoke kabisa, akae mbali na maisha yako. Yule ni mzazi wako, lakini kwa mapungufu alionayo hawezi akawa malaika, hawezi yule. Yule ni paka mkali sana, anaweza akakung'ata hata mchana kweupe pe. Kwa hiyo usimfumbie macho, kampe makavu yake. Ikibidi aondoke leo hii hii, nimekwambia ukiweza kuwa na uvumilivu mpe wiki moja au siku 4 zinamtosha kabisa, aondoke. La si hivyo ndoa utaanza kuisikia kwenye magazeti tu tena, utaisikia tu kwa wenzako. Kumbuka ni bahati uliipata, na bahati haiji mara mbili. Wewe Queen, wewe ni mtoto niliyekuzaa, haunitishi kwa lolote na kujua kiundani kuliko mtu yoyote yule. Huwezi ukanisaliti mimi, huwezi ukaisahau asili yetu. Wewe unajifanya eti malaika, kila kitu sasa hivi ukijui, toka umeolewa tu eti mimi nimekuwa adui yako. Umesahau kabisa asili yetu. Queen, nataka uwe kama mimi. Nimekumisi sana mwanangu, matendo yako yale ya zamani, lakini sasa unajifanya wewe ni msafi. Labda sio mimi Kidawa. Nimeshaanza kuvuruga kwa mume wako, lazima uachike, tukakae wote geto moja, tuendeleze mambo yetu. Mwanangu, nimekukumbuka sana. Najua kwa sasa unaniona kama adui, lakini najua nikishavuruga ndoa yako tutakuwa marafiki, tutarudi kuwa kama zamani. Nimekukumbuka sana mwanangu, nachotaka uachike tu. Zaka yangu kipenzi, leo katika pitapita zangu mtandaoni nimekutana na majarida mazuri sana yanayohusiana na mapenzi. Nimeyasoma yote kwa ajili yako kipenzi. Nataka leo nikufanyie yote niliyoyasoma. Nataka leo enjoy. Nataka leo nikutulize kipenzi changu. Nitajitahidi, nitafanya kama nilivyosoma. Maana sijawahi kufanya kabisa kwenye maisha yangu mambo kama hayo. Lakini nitajitahidi, najua nitaweza. Kwa sababu nakupenda na umenifurahisha sana. Nimefurahi mno baada ya kunilipia lile deni kwa yule mtu alikuwa akinisumbua. Hakika wewe ni mtu muhimu sana, na ndio maana najitahidi kuperuzi huku na huku ili niweze kukuridhisha kipenzi changu. Kama unavyojua mwenzako sijawahi kufanya kabisa hayo mambo.
Wow. Jamani, hayo tunayoongea yote kwa ajili yangu. Ana wangu, tafadhali usije ukaniua kwa mapenzi matamu, usije ukaniua kwa mapenzi motomoto. Mwenzako ndo kwanza bado sije kuonjeshwa vyovyote vile isipokuwa vya kwako tu. Hakika hata hivyo unavyonifanyia tayari umeshaiteka akili yangu kabisa, na si ukinipa hivyo unavyovisema ulivyovisoma mtandaoni ndo utaniua kabisa. Jamani, niko tayari kuvipokea. Mimi ni mfungwa kwako, niko tayari unipeleke gereza lolote lile unalolitaka, iwe gereza la Guantanamo au gereza la Butimba Mwanza.
Oh jamani, mimi niko tayari. Bila shaka hata kama sijaangalia, najua atakuwa ni Amina amejibu SMS yangu. Inawezekana akajiridhisha akaamua kukubali kwamba ninampenda kwa dhati. Basi kwa tabasamu na bashasha zote, ngoja niisome meseji hii kwa utulivu kabisa niweze kuelewa alichokiandika. Naamini atakuwa ni yeye, hakuna mwingine wa kunitumia meseji. Sina mtu mwingine wa kunitumia meseji isipokuwa Amina peke yake. Naombea awe yeye. Mbona namba ngeni tena? Inaishia na 15 hii. Ehe. Hii meseji inasemaje? Oh, kumbe sio Amina. Angalia. Samahani Dr. Alex. Naitwa Ana. Bila shaka unaweza ukawa hunikumbuki. Ila mimi nikija sura yangu utaikumbuka tu. Niliwahi kuja kipindi cha nyuma na mama yangu mlezi. Tulikuwa tunataka umwelekeze mume wangu namna ya kuishi na mimi. Maana alikuwa ni mtu mwenye hasira sana na ni mwanajeshi. Kwa hiyo kuna tukio limetokea ambalo nahitaji uje ulisolve wewe mwenyewe. Niliwahi kumwambia mume wangu kwamba mimi ni bikira. Kwa hiyo utafute mbinu ambazo utajua mtu ambavyo bikira huwa inatoka bila kutembea na mwanaume. Amehisi kwamba au anaweza kahisi kwamba mimi sio mkweli, kwamba bikira ilitolewa na wanaume wengine. Kwa hiyo wewe panga maneno yako na mfumo wako kama daktari, nitakulipa vizuri. Makubwa haya jamani. Yaani alikuwa amemwambia mume wake kwamba ni bikira, kwa hiyo mume wake amegundua sio bikira, mimi ndo nije nitoe suluhu ya kwamba bikira ilitoka bila mwanaume. Majanga haya jamani, si kuona. Bebe Jembe, mbona unafurahia? Nakuona unatabasamu. Hata hatujaongea chochote. Unaniona tu nafurahi. Kuliko ni jembe langu. Lazima nifurahi. Nafurahi kwa sababu nimemwona ndugu yangu. Unajua we ni ndugu yangu kabisa, tena ndugu yangu wa damu. Wakati mwingine watu wanaweza kusema kwa nini nakuita ndugu wa damu wakati hatujazaliwa tumbo moja? Lakini ndugu wa damu ni nani? Ndugu wa damu ni mtu ambaye mnaelewana sana, mnashibana kwa kila kitu, mtu ambaye mkikutana mnaongea mambo mazuri, mnafurahiana wote. Kwa hiyo mimi furaha yangu ni kukuona wewe ukiwa mzima na mimi ni mzima, tuko hapa hai leo. Kwa hiyo furaha yangu Jembe ni hiyo tu, kwa sababu nimekuona ndugu yangu wa damu, ndugu yangu kipenzi kabisa, rafiki yangu wa kufa na kuzikana. Hiyo ndio furaha yangu, hakuna jambo jingine, kwa sababu nakupenda sana ndugu yangu. Nimefurahi kukuona, nimefurahi sana kukuona. Jembe, uwe mkweli, umefurahi kuniona? Sio kwamba umefurahi kuziona pesa zangu. Unajua mtu unaweza ukamwona anatabasamu, ukajua kwamba amekuona, ametabasamu, kumbe amesikia harufu ya pesa zako. Mimi najua wewe umefurahi kuona pesa zangu, sio kwamba umefurahi kuniona mimi. Unafurahia pesa zangu. Jembe, na maana siku hizi na wewe umeanza maneno ya kwenye kanga, umeanza kuimba taarabu, ina maana umeamua kuanza kunipa makavu live. Hapo ndo mambo gani unayoyaongea sasa? Ina maana mimi nifurahi kuona pesa zako kwa kuwa mimi sikupendi wewe? Mimi nimefurahi kukuona kama ndugu yangu tu. Hayo maneno mengine unayosema ni ya kwako, lakini mimi najua nimefurahi kukuona kama ndugu yangu, rafiki yangu wa karibu sana. Sijamaanisha chochote kile isipokuwa nimefurahi kukuona tu wewe. Mambo ya pesa unajua wewe. Mimi nimefurahi kukuona wewe. Jembe, sio kwa upole huo jamaa yangu. Eti unaanza kunipa wasiwasi. Umekuwa mpole kama nini? Lakini zamani nakutania tu. Huo upole unamaanisha nini? Au sarafu hazimo mfukoni?
Huwezi ukakaa na mtu hata kama ni ndugu yako, kama ni adui wa maisha yako, huwezi ukapiga hatua hata siku moja. Aya, hebu fikiria, unakaa na mume wako anagundua una malumbano na mzazi wako, wewe unafikiria atakuwa anakufikiriaje wewe hata kama uko sahihi? Hawezi akafikiria hivyo. Na mamako yule alivyo na mdomo, hawezi akanyamaza, hawezi akastiri bakuli lake. Lazima atatoa maneno, akakae tu na mkulima wake aanze kumwambia ujinga ujinga, na hata kuwa na pointi. Mwisho wa siku aanze kumsimulia mambo yako ya nyuma. Wewe unafikiria nini kitatokea?
Hata kama alikuwa anakupenda vipi, lazima upendo upungue. Lazima tu. Kwanza ataanza kukuwaza kwa mengi. Mama yako mimi namjua, hajui ni mwanangu, hajui yani yeye anachoangalia ni mdomo lake tu kupepesa pepesa. Nikwambie, mimi moyo wangu hautakaji kubanana. Yaani hata mwanangu akinichanganya mume wangu ni kutimlia mbali. Kwa hiyo hata wewe nakushauri, fukuzia mbali hiyo kenge. Fukuza. Usikae unateseka moyoni mwako kisa eti mzazi wako. Mtu mwenye hata hajiheshimu, hakuheshimu kama mwanae. Anachojua ni kupepesa tu hilo domo lake. Nikwambie mwanangu, usihangaike kabisa. Wewe fukuzia mbali. Kwa nini uhangaike? Mama Chiku, mi naona hata hapo unanichelewesha. Wewe unasema nimpe hata siku 4, haiwezekani. Nenda kumpa siku 2 tu. Siku 2 za kufanya maandalizi. Afue, ajiandae mwenyewe, sio atafanya vitu gani gani anajua mwenyewe. Lakini nachotaka mimi atoke kwangu. Nenda kumwambia kabisa kama ni lawama acha nizipate. Yaani majirani watakavyoona ni wao. Watajua, watakavyonisema waseme tu, lakini siwezi kukubali mamangu anivunjie ndoa. Mamangu ni mtu asiyebadilika. Hata kama nikisema nimvumilie, nitamvumilia hadi lini mama Chiku? Siwezi. Siwezi. Tena nataka nikifika tu nimpe makazi yake, nimwambie aondoke zake. Yaani siku 2, hayo ni makadirio ya juu. Akipenda aondoke hata leo. Siwezi kukubali anivunjie ndoa yangu mimi. Bado nampenda sana mume wangu.
Mke wangu, yaani nakwambia hapa mimi mwenyewe nimeshachanganyikiwa nifanye kitu gani. Yule kijana wa kwanza alikuja, tukazungumza vizuri. Alikuwa hajaniambia kwamba ana shida gani. Tumeongea mpaka tukaelewana. Baadaye akaniambia mwishoni kwamba bana bibi baba, nafikiria kwamba naweza nikaja nikaposa hapa kwenye familia yako, lakini niko kwenye mazungumzo na mwenzangu Amina. Akaniacha nimedua tu. Unadhani ningefanya maamuzi gani pale? Nimekaa na tafakari, huyu naye mara kaja akakurupuka, si kajiuliza vitu gani. Anaanza kuniambia mara baba samahani, Amina ni mchumba wangu, lakini kuna mambo hayako sawa, anataka kuniacha, amepata bwana mwingine, mimi simuelewa wakati tulikuja hapa tukatambulishana. Sasa nikaa niko njia panda. Yaani mpaka sasa nashindwa niamue lipi niache lipi. Nakuomba mke wangu, naomba ukae na binti yako Amina, umshauri vizuri, na ikibidi umshauri kabisa kwa mwanaume ambaye ni sahihi, ambaye sio mjanja mjanja. Naogopa sana binti yangu kuangukia kwa mwanaume mwenye matatizo.
Mimi nikwambie kitu, hizi mishemishe zinazoendelea inaweza ikaonekana kama ni kero, lakini sio kero mume wangu. Hizi ni baraka, amini usiamini, kwa sababu binti yetu anajilinda na kujitunza na anajiheshimu pia, na ndio maana watu wanapishana hapa. Kila mtu anamtaka kwa sababu ameona yuko vizuri, na hicho ni kipimo kwa mabinti. Yaani ukiona watu wanamgombania, watu wenye heshima zao wanakuja hapa, ujue kabisa binti mmemlea vizuri. Kwa hiyo nikutoe tu wasiwasi, hizi sio kero, sio kero hata kidogo. Cha kufanya hapa, wewe niachie, nitaongea na Amina anipe sifa za kila mmoja, halafu nimuulize yeye moyo wake unamtaka yupi. Kwa hiyo kazi naomba uniachie, niachie mimi na mwanangu.
Sawa, nashukuru. Nashukuru kwa ushauri wako. Hata mimi naona inawezekana kweli binti yangu tabia yake ni nzuri, maana haiwezekani watu wanataka kugombania kumoa kiasi hicho. Da, jamani, ashukuriwe Mwenyezi Mungu. Sikutegemea kama hali hii ingetokea. Nilikuwa na wasiwasi sana binti yangu alivyoanza kuharibika kipindi kile ndio amehitimu chuo kikuu. Lakini nashukuru kwa sasa amejirudi, yuko kwenye tabia nzuri na watu kidogo wanaanza kumuona, wanaanza kuona umuhimu wake pia. Ni jambo jema sana kwetu. Tunajivunia kwa hili. Asante sana pia kwa ushirikiano wako. Naanza kuiona nguvu ya kuwa na mama bora katika maisha yangu. Naamini tutafika mbali. Naamini utakuja kuwa msaada mkubwa sana kwa Amina wetu. Mwenyezi Mungu akuzidishie mke wangu kipenzi. Sijutii kukuoa hakika. Nakupenda sana jamani.
Nakupenda pia.
Mama Musa, kuna jambo nilitaka tuzungumze. Ni jambo ambalo nimeona nikushirikishe pia. Japo nilitaka nifanye maamuzi mimi kama mimi, lakini nimeona kwamba isiwe sawa kwamba ukona tu mtu anaingia ndani Au unasikia tu kwamba kuna mwenzako anaishi naye, ikiwa changamoto tena. Lakini mimi nimefikia maamuzi, naona nataka nifanye jambo kama hilo. Sio jambo baya, lakini ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu pia akatuamrisha. Bila shaka najua utaniunga mkono. Bila shaka hutoleta ubishi wako ule wa siku zote. Ila inabidi uelewe tu kwamba lazima nitimize hizo suna, nisifanye zote. Unajua lazima niwanusuru wengine ambao ni wahitaji pia. Bila shaka umeshanielewa namaanisha nini.
Mimi hata sijakuelewa Baba Musa. Mara unasema kutimiza suna, mara kumnusuru mwingine. Ni nani huyo unayetaka kumnusuru?
Ninachomaanisha unakijua sana tu. Namaanisha nahitaji kumwoa mwanamke mwingine. Nahitaji niwe na wanawake wawili kwa sasa. Nimekaa nawe kwa kipindi kirefu. Nimechoka kuubana moyo wangu. Moyo wangu nahitaji niwe na mke wa pili. Nahitaji nipate utulivu mwingine tena. Nadhani umenielewa sasa namaanisha nini.
Baba Musa, hiki unachokisema kinatoka kwenye akili yako kweli? Yaani nimejibana, tunaishi kwa shida, tumehangaika, tunatafuta mali, leo umezipata, unaanza kuwaza uniolee mke wa pili. Kwani mimi na mapungufu gani? Au kitu gani ulichokikosa kwangu? Hivi kweli maisha tuliokuwa tunaishi kwa shida leo tumeyasahau jamani? Unaanza kuwaza yote mwanamke mwingine aje afike tuanze kutumia pesa ajue hata zilikotoka, tena pesa zinazotokana na mikono yangu, jasho langu. Unajua mimi ndo sababu ya kupata hizo mali. Leo unaanza kuniletea habari nyepesi nyepesi kweli? Kitu gani unachokikosa kwangu na kuuliza? Mimi sikuelewi. Hivi inawezekanaje hili? Baba Musa nakuuliza, inawezekanaje hili lakini?
Inawezekana. Najua nyie wanawake ni wanawashangaa sana. Unaanza kueleza mambo mengi ambayo hata hayana maana. Kwa hiyo kama ulishirikiana na mimi kuzitafuta mali, kutafuta pesa, basi sina mamlaka ya kuoa mke mwingine kisa ulitafuta pesa. Tumetafuta pesa pamoja. Nimekushirikisha kama mke wangu kwa sababu nakuheshimu. Ningeweza kumwoa mwanamke mwingine bila hata kukuambia kwamba nahitaji kuoa. Yaani wewe Mama Musa nakushangaa sana yani. Unataka kubishana na maandiko ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu katika Suratul Maida ameeleza kabisa, ukitaka uoe mke wa pili, wa tatu hadi wa nne, chaguo ni langu tu mimi mwanaume. Sasa unapoanza kunielezea mara si jasho mara nini, achana na mambo hayo. Tunachoangalia Mwenyezi Mungu kasema na sisi tunafuata basi. Nyie wanawake kuweni na nyoyo laini kwa ajili ya waume zenu kuwaruhusu kuoa wanawake wawili, watatu mpaka wanne. Acha roho mbaya wewe, nahitaji nimnusuru na mwenzako mwenye shida huko mtaani.